Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Chidi Benz. Yes, Chidi Benz ni moja kati ya waimbaji wazuri Tanzania and everybody know this, eh? Yeah, ni moja kati ya waimbaji ambao ukisikia Dar es Salaam stand up, keep your hands up, stand up, keep your hands up, unasema da, Chidi Benz, Chidi Benz angerudi enzi zile basi angeiva na angekuwa anafanya vizuri zaidi Tanzania. Sasa I got this story for you. Kuna ugomvi mkubwa ambao unaendelea mitandaoni baina ya Chidi Benz pamoja na Harmonize. Kwa wale ambao hawafahamu, stay tuned. Lakini kikubwa zaidi ambacho natamani pia mfahamu ni kwamba mnamkumbuka Hussein Machozi. Hussein Machozi ni moja kati ya watu ambao ni waimbaji wa nyimbo nzuri sana back in the days, na kuna kitu kizito ambacho Chidi Benz amekileta. Hussein Machozi pamoja na Chidi Benz wanaenda ukiachia very soon, lakini kabla hawajaachia, mimi nakudokezea A to Z ya vile ambavyo vinaenda kujitokeza. Wewe hakikisha tu kwamba unafanya hivi ili tuungane pamoja kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ugomvi baina ya Chidi Benz pamoja na Hussein Machozi ni hatari. I mean, hey, we, haiko hivyo. Ugomvi baina ya Chidi Benz pamoja na Harmonize umeiva. Watu wamezungumza mengi. Jana nikawaletea story hii. Nadhani kwa wale ambao ni wana has_billion basi hampatagi shida kupata story zetu, eh? Na it is 100% confirmed. Lakini ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba Chidi Benz na Harmonize asa hivi hawako vizuri, eh? E bwana, unaambiwa Harmonize si akaanza kutoa zile listi za wasanii ambao wanaenda kuperform na yeye hivi karibuni hapo Tandika, sehemu inafahamika kama Mwembe Yanga, Mwembe Yanga, Mwembe Chai, Mwembe Yanga. Akawa amesema kwamba tutaenda kuperform pale na wasanii hawa na hawa na hawa na hawa. Akajichanganya akasema hawa na hawa na hawa na Chidi Benz. Hey! Aliposema tu na Chidi Benz, hapo shida ikaanza. Chidi Benz akaiona. Sasa akaiona. Harmonize alikuwa ameipost kwenye account yake mama zaidi ya Instagram. Chidi Benz akasema usinitanie. Harmonize usinitanie, hii ni biashara wewe. Ungenipigia simu kaniinform ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika hapa. Sasa inakuwaje wewe unafikia hatua unajua hii ni biashara, hujanipigia simu, hujanitajia ni shilingi ngapi, halafu unaniweka kwenye list. Who are you? How do you take me on this level? Ah bana, akaacha na namba ya simu pale. Alipoacha namba ya simu bwana, kuna watu sasa wakaanza kumchukua, akachukua namba ya simu akaanza kumpigia Chidi Benz. Maana ni moja kajaribu. Sauti iliyotoka huko anajuaga Mungu tu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Chidi Benz aliwekwa kwenye list ya wasanii ambao wanaenda kuperform Mwembe Yanga, na Harmonize akawa amemweka pale, akasema ninayo furaha na najivunia kumleta chuma. Kitendo cha kusema hivyo basi Chidi Benz akaiona. Chidi Benz akasema Harmonize anaenda kupiga pesa huyu, sasa inakuwaje ananiingiza alafu hajaniambia ananipa shilingi ngapi, inakuwaje? So akawa amepiga story nyingi sana na mwana has_billion, to be honest, Chidi Benz alikasirika sana, akasema sasa tunachukuliana poa sana, yani poa sana. Moja kati ya vita ambavyo alireact akawa amekasirika, akasema siwezi nikakubali kwenda kufanya kazi za watu tu bure bure, sipati hela, mnaenda mnapiga hela na masuala ya mikataba yenu huko, alafu mimi sipati chochote. So akawa amemind, amekasirika. Nikasema this is for has_billion members wote wa HB Media Team kuhakikisha kwamba wamelifahamu hilo. So ugomvi ulikuwa ni mzito sana. Ugomvi kaanzia pale, wakazungumza mengi, then muda ukaendaenda, Chidi Benz akachukua message akaiweka kwenye account yake ya Instagram, akaweka na picha pia. Mara baada ya kufanya hivyo vyote, baadaye akaja akaona mbona Harmonize kama vile anioni vile, akamtagi ati Harmonize. Alivyomtagi tu Harmonize, Harmonize akaiona, akasoma ule ujumbe, akaona du, I say bro ameenda mbali sana. Harmonize akasema isiwe shida, Yeah, sio taabu. Akaenda kwenye simu yake akafungua akaunti yake ya Instagram, akaenda sehemu ya posti posti posti, akaenda pale akakutana na post ambayo aliposti kuhusiana na Chidi Benz, akabonyeza sehemu ile ya juu upande wa kulia, akaenda ile sehemu ya edit, delete, do this and this, akadelete. Unaambiwa mpaka sasa hivi post ya Chidi Benz imefutika kama upepo wa kisulisuli, vupu, imeshaondoka, hayupo tena kwenye listi. So matatizo yakawa yameanzia hapo baina ya Harmonize pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz akaongea sana, Harmonize akatenda kweli, maisha yakawa yameanzia hapo. Leo na kusogezea story ya Chidi Benz pamoja na Hussein Machozi, moja ya watu ambao waliimbaga zile nyimbo zile za zamani, lakini pia walikuwa wanafanya vizuri kiasi kwamba kwa yeyote yule ambaye amekuwa na aliwahi kutumia redio enzi hizo, basi ni lazima utakuwa uliwahi kusikia nyimbo yeyote ile ya Hussein Machozi.
Najua hiki ndo kipindi ukipendacho, najua sasa hivi upo karibu na redio, labda peke yako au na rafiki zako. Naomba kidogo ongeza sauti ya redio. Nachukua nafasi kuongea nawe kwa wimbo, nimetunga special kwa ajili yako mrembo. Mtangazaji, kati ya wimbo usiweke jingo, nimetunga rasmi kwa mtu aliyesingo, kwa ajili yako naimba, sauti isikie.
Hey, huyo ndo Hussein, huyo ndo Hussein Machozi wa kipindi hicho. Sasa unaambiwa Chidi Benz anakuambia amezungumza na Hussein Machozi, tayari wamejipanga kuweza kuachia wimbo. Tayari Hussein Machozi aliweza kumpigia simu Chidi Benz, anakuambia angalia, angalia, mshikaji ananipigia, ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa ni night sana hii, akanipigia simu night sana, night sana, kama nipigie simu. Lakini akanazungumzia baadhi ya vitu ambavyo anapanga kujivifanya 2020. Hussein Machozi akamwambia mimi nakuja tufanye jambo Nakuja tufanye jambo. Na miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo alivisema, Chidi Benz akasema kwamba Hussein Machozi imefikia hatua mpaka akatumiwa pesa na Hussein Machozi. Chidi Benz akatumiwa pesa pamoja na Hussein Machozi. Na Hussein Machozi kwa wale ambao wafahamu ni kwamba haishi tena Tanzania, anaishi mbele kidogo huko kwenye nchi za wenzetu kubwa kubwa. Na nakumbuka aliweza kusema mpaka imefikia hatua sasa Chidi Benz pamoja na mama mzazi wa Hussein Machozi wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu kiasi kwamba wamekuwa wakiwasiliana kwa ukaribu zaidi. Chidi Benz mwenyewe kama unavyomfahamu, nakwambia mamake na Hussein alivyoniambia kwamba anakuja, kuna muda mwingine anakuja ananunua nyanya sokoni, namwambia mama, ukiwa unakuja kununua nyanya basi nipigie simu mwanao, then mimi naenda naangalia na kusaidia. So ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa anazungumza Chidi Benz, na akasema kwa sasa hivi huwa wanachat sana kiasi kwamba wanachati mpaka kwa kutumia video call, lakini bado Hussein Machozi anailinda heshima ya Chidi Benz. Chidi Benz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao tunajua ni malegend na wamekuwa kwenye game kwa kipindi kirefu, wamekuwa wakifanya kazi zile ambazo tunaziona tunazisikia back in the days mpaka sasa hivi. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amegeuka na kuwa inspiration kubwa sana kwa watu wengine zaidi mitandaoni. Has_billion, kazi yangu mimi ilikuwa ni kuhakikisha na kusogezea the big story ya kwamba Harmonize amereact kwa Chidi Benz, amefuta na hamtaki tena Chidi Benz kwenye show yake, labda kama atarudia tena hapo mbeleni. Kwa sasa hivi oh no. Lakini pia Collable ya Chidi Benz na Hussein Machozi anytime T inaweza kujitokeza, na that's it. Sijajua hiyo collab itakuwa ni ya namna gani. Ni vile namfahamu Hussein Machozi waga yuko vizuri sana, lakini pia Chidi Benz yakawa vizuri sana jamaa kwenye uimbaji wake. Hebu niambie kwa upande wako wewe, unahisi Collable ya Hussein Machozi na Chidi Benz inaweza ikawa vipi? Na vipi kila ambacho alikilalamikia Chidi Benz kwa Harmonize kwamba uwezi ukanipost post tu kwenye swala la show na unapiga hela huko, mimi hujaniambia unalipa shilingi ngapi, nataka kunipa 5,000. Vipi wewe umeichukulia vipi naye? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and has_billion. Nishakwambia hakuna story ambayo itakupita masaa 24 na siku zote 7 Za wiki. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill has Billion, nitage HB has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.